Hello, mambo vipi mfati yangu pendwa wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Aha, ni time nyingine nzuri kabisa tunakuja kukutana tena hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ni wewe kuhakikisha umesha subscribe na kutani on notification ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fetty Media. Mambo ni mengi sana ndugu yangu, so hakikisha unakaa na sisi kuanzia time hii hapa mpaka pale mwisho kupata A to Z kile ambacho tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Wacha nikumbushe tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine moto moto, matukio fununu, matukio rununu unakutana nayo hapa Fetty Media, so usicheze mbali. Kwa hiyo muda wa masuala ya michezo, sijui burudani, mikasa, entertainment news, masuala ya siasa pia, yote hayo utakutana nayo hapa Fetty Media. So cha msingi ni kutushikilia, kuto kung'atuka wala kubanduka. Fetty Media, always we are better. Wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye ile habari ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo ikimhusu msanii wetu pendwa kabisa kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, si mwingine huyu bali ni the next level mwenyewe, the CEO wa Next Level, si mwingine namzungumzia Rayvanny. Bana Rayvanny baada ya kututease na picha yake ikimwonyesha yuko na wagon, magari fulani ya bei almost milioni 800 yuko zina cost kuwa na ile that kind of car ambayo alikuwa ameshow up kwamba inawezekana ikawa ni ya kwake, inawezekana pengine ni project tu au ni part ya video yake ambayo inakuja, so we never know. Inawezekana ni kaa ya kwake au inawezekana pia ni masuala tu ya mjini mjini kutambiana, kushtua mioyo, watu washtuke, maitas na wajue, kumbe Rayvanny bwana anajiweza naye mpaka kufikia hatua ya kununua gari ya milioni 800. Apart from that bwana, ni kuhusiana na yeye kututiza na ngoma mpya ambayo soon as possible inaonekana inakuja, wanakuja kuidrop soon au wanakuja kuidrop soon, sababu yeye ndo the main au yeye ndo owner wa hiyo ngoma ambayo ameitiza. Otherwise asingekuwa owner, basi wale wote ambao wameshirikisha katika hiyo ngoma basi wangekuwa na ile access ya kuwazungumzia hiyo ngoma ambayo inakuja kutoka, lakini yeye ndo mtu ambaye alikuwa ametusanua kwamba kuna goma linakuja kati ya kwangu mimi Rayvanny, then mdogo wangu Official Mario, then kaka yangu Harmonize. Imagine hiyo combination humo ndani, wewe unadhani itakuwaje? Ile goma litakuwaje? Huku Harmonize hajatulia kidogo, Rayvanny hajatulia kidogo, Mario. As you know, hakuna siku ambayo tukawaona watatu wao katika ngoma moja. Yaani hiyo ndio itaenda kuwa the first song ambayo wako pamoja. Kizungumzia wako pamoja kivipi? Nazungumzia kwamba Harmonize, Rayvanny pamoja na Mario katika ngoma moja. Ni kitu kigeni sana na tuna expect vitu vingi sana kutoka katika hiyo ngoma. Tunategemea ngoma itazidi kwenda worldwide huko, kwa sababu unajua nguvu ya ndugu yetu Rayvanny. Tuliona tu alikuwa ameshirikiana na Harmonize, ngoma ya Sensema ilikuwa imeenda viral, watu walikuwa wameipenda na mapokezi yake yalikuwa makubwa. What about this combination hapa ambayo iko mondani? Mario kaongezeka mtu tatu sasa. Imagine hiyo ngoma itaenda wapi? Kama unajua bana, mzee wa Bad Nation mwenyewe siku hizi ana upepo wake, anatamba nao na amekuwa na kijiji, akisepa na kijiji. So unakuja connect mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Mario, mashabiki wa Rayvanny mwenyewe katika goma moja. Lazima tupeleke ile goma on the top kabisa huko, tuhakikishe na sisi basi katika zile nominees za Grammy zijazo au BET zijazo, basi tunakwenda kuwa among of songs ambazo zitakuwa zikishiriki huko au zikiendelea kugombea categories mbalimbali katika tuzo hizo za BET. Wengi wamekuwa wakibeza au mmoja kama huu, na wengi wakisema pengine ni kuonekana wao wawili wao wenyewe kuto kujitosheleza katika ngoma zao, ndio maana wanakuwa wanajitahidi kuongeza tofauti tofauti kwa ajili ya kuongeza ile boost au booster katika ngoma zao, na wamekuwa wengi wakishirikisha au wakikompea pia na ngoma za wenzetu wa Nigeria. Umeona ikitokea ngoma Nigeria ametoa yani collab ya watu watatu, basi inawezekana ikawa ni collab ya watu watatu, lakini sio watu wa sehemu moja. Anaweza akachukua Mghana, anaweza akamchukua sehemu South Africa, anaweza akamchukua wa Marekani, ndio ikawa ni yani mnabadilishana ile traditional au ile asili fulani. Umeona, mimi Nigeria na muziki wangu, Marekani na muziki wake, Msauzi na muziki wake, tukutana mle ndani basi goma linakuwa goma. Lakini kukutana Swahili Nation pamoja, yani ikizungumzia wote wa Bongo inakuwa kama watu wanataka kubebana bebana. Hayo ni maneno ya waja huko mtaani, na mimi nikasema sio mbaya, wacha nizungumze lote litakalokuwa bana naliwe.
Wadau wangu Fetty Media wapate kuhabarika, wamezidi kupata habari moto moto kutoka kwetu, kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa ni watu ambao hawapitwi na chochote. Umeona, kwa upande wako unadhani hili goma litakuwaje? Kwanza haraka haraka, humo ndani ya Harmonize, Rayvanny pamoja na ndugu yetu Marioo, hilo goma unalionea wapi kwanza? Kwa upande wako? So drop your comment about that songs ambayo inakuja kati ya ndugu yetu Rayvanny na aliyewashirikisha kaka yake Harmonize pamoja na mdogo wake Marioo, na tumeona kwamba wasanii hao siku hizi wamezidi kuwa wakubwa, na kuna level zikafika mpaka kwanza yani wakaanza kuwafananisha kwamba Diamond na Rayvanny, Diamond na Harmonize, Diamond na Marioo, yani level ambazo wamefikia sasa hivi, level ambazo wasanii wengine wana wish kufika hapo walipo. Kwanza kabisa mafanikio makubwa ya muziki wao yamezidi kuonekana day by day kutokana na ngoma zao kufanya vizuri katika digital platform tofauti tofauti, lakini kama unavyojua Bongo wengi tukijua digital platform ya kustream ambayo tunatamba nayo always ni YouTube. Hizo zingine tunaachia wenyewe tu waliosoma sijui ma Apple Music, sijui ma Boomplay, vitu gani gani. Sisi tumebezi sana na YouTube. So ukifanya vizuri YouTube ndio tunakuona kweli wewe artist bwana umeenda. Kweli bwana una kijiji chako. Umeona masuala ya ma Apple Music, sijui ma Amazon, sijui Music na vitu vingine, tunakuwa kama hatuja concentrate navyo, lakini ni miongoni mwa digital platform ambazo zinamwaga pesa nyingi sana kwa wasanii wetu, na pesa yenyewe inakuwa ni pesa ya kigeni as you know. Watu wenye digital platform zao waweza kukupa hela ya kutoka huko kwenu, kwa hiyo watakulipa kutokana na nini? Na pesa ya kwao. So itakuja kutranslatiwa huku katika nchi yako, it's you, lakini wao wanakuwa wamemaliza katika upande huu hapo. Umeona? So jambo fulani ambao pia we have to support them katika hizo digital platform. We have to learn more how to use those digital platform ambazo zinaletea wasanii wetu pesa ambazo zinawafanya pia wazidi kujibrand, waishi maisha mazuri, wazidi kulipa kodi. Kodi zinakuja kuleta maendeleo kwa ujumla. Unajua mimi nikilipa kodi bwana, kodi yangu inaweza kumnufaisha Diamond Platnumz tajiri. Ikajengwa barabara akapita. Yote ya nini? Ni masuala ya kuhakikisha kwamba tunalipa kodi kupitia simu, kupitia biashara na something stuff huko ambavyo vina ni vyanzo pia vya kuokota kota huko kodi za Watanzania. Bana, ni haya ambayo nilikuwa nimekusudia kwa siku hii ya leo. So hakikisha uachani na Fetty Media, lakini kama na lolote kama ushauri dhidi ya sisi Fetty Media, basi usisite kutuambia, maana kumekuwa na watu wana dukuduku la moyo washinda kulitoa hapa, ili mradi kuflash kila kitu, kuclear kila kitu kwamba tunapokutana katika next news basi tunakuwa moyo wako mwepesi kabisa. So hakikisha umeacha comment kuhusiana na hii news ambayo nimekusogezea ndugu yetu Rayvanny kumshirikisha Harmonize pamoja na Marioo katika goma moja. Lakini baada ya hapo pia toa comment kuhusiana na sisi Fetty Media, unaionaje tulikotoka tulipofika. Hizo wewe ndio mara yako ya kwanza, toa feedback pale umeipokeaje Fetty Media after kukutana nayo for the first time. So we want hizo comment kutoka kwenu wadau wa Fetty Media. Wherever you are, you have to know that we love you so much and we make sure that unapata kile kitu ambacho unastahili kukipata huku Fetty Media. Mpaka wakati mwingine, bye bye.